Mbasha Studio.
Iji jikome ja Basukuma, abafuma keya kamo, abafuma ng'weli.
Bana, tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini, anayesikika hapa ni Kisima Majabala, track linakwenda kwa jina la Shikome. Itemo Itemo ndo jina langu. Mimi nasikika poa nikiwa pande za Masumbwe leo. Issue ni kuzinya mvua. Tunakwenda kuiangalia ngoma inakwenda kwa jina la Shikome bila kupoteza time, twende nayo.
Mbasha Studio.
Iji jikome ja Basukuma, abafuma keya kamo.
Kisima Majabala anaanza kwa kusema hiki ni kikome cha Wasukuma waliotokea mashariki moja kwa moja.
Abafuma ng'weli, bafuma sashi na bafuma dakama, bakung'wa nduhu tabu.
Kisima anasema hawa ni Wasukuma waliotokea magharibi, waliotokea kusini na waliotokea kaskazini. Wasukuma sisi ni wa hakuna tatizo hata kama kuna changamoto, anasema Kisima.
Ishikome ishi shene sha enzi na enzi.
Kisima Majabala anasema hiki kikome ni cha enzi na enzi, hiki kikome ni cha zamani mno.
Shikome shali na ndungulungu hali kaya.
Kisima Majabala anasema sehemu ya majadiliano enzi hizo ilikuwa ni kwenye kikome peke yake.
Jali na ng'wigwano hali kaya.
Kikome kilisababisha utiifu kwenye familia, anasema Kisima.
Hangi jali na amri.
Kikome kilikuwa na amri, anasema Kisima.
Jali jitakililagwa mihayo ijo julungwalungwa ha shikome.
Kisima anasema hapakuwepo maneno zaidi ya yale yaliyozungumzwa kwenye kikome enzi hizo. Yaani mkizungumza jambo kwenye kikome na likaisha, hakika limeisha.
Nigwagi sana. Niyo iti lazima, ulinoga na kulunduma.
Kisima anasema hii siyo lazima, unajichosha na kunguruma.
Bagosha na bakima bakutufunga na galifuma.
Kisima Majabala anasema wanaume na wanawake ndio watakaoamua ya kwamba kati ya mimi na wewe ni nani anayevuma. Unajichosha na kunguruma, tuachie mashabiki ndio watakaoamua. Kisima hapa anamwambia msanii mwenzake, unajichosha na kunguruma, tuachie mashabiki watagundua mbivu na mbichi. Unajichosha na kunguruma. Kaa utulie, mashabiki watatuambia kati ya mimi na wewe ni nani anafanya vizuri kwenye hili game. Unajichosha na kunguruma, anasema Kisima.
Uleshanesha kwa nzima, lulukangalulo ukunikoma.
Kisima anasema utanikoma awamu hii, na hivi kila kitu wewe huwa unaazima, utanikoma awamu hii.
Ishikome uloshuchima, ilanga kakaya kalulema.
Kisima anasema familia ambayo haiwashi kikome hata malezi huwa haina kabisa, anasema Kisima.
Tunyaganyata bulindama, utonga ulubila kushema.
Kisima Majabala anamwambia huyu kwamba ukubali, wewe ni kijana kwangu, tena wewe ni ndama kabisa, tena hauwezi kunyonya mpaka nitakapomaliza kukamua, maana wewe ni ndama kama ndama zingine, anasema Kisima.
Idetage bugoko ja nguma ubinevi uje bingoma.
Kisima anamwambia jiulize vizuri, nitakujaza manundu uwe mlevi usisahau ngoma. Kisima hapa hajamtaja msanii huyu ambaye anamwambia maneno haya mazito kabisa. Tuendelee kumsikiliza.
Pambuka isi luto na mikoma, ujegwe kunuleshema.
Kisima anamwambia stuka bado mapema, utakuja kugongeshwa fimbo uzikwe ukiwa unapumua.
Hasara kwa baba na mama, abakulela malima malima.
Kisima bado anamkumbusha, ikitokea hivyo itakuwa ni hasara kwa baba na mama yako waliokulea. Ukumbuke pia wazazi wako bado wako mashambani wanalima, ni maskini kabisa hawa.
Shikome ulota ukema, unala ninga okoma.
Kisima anamwambia unaposogea kwenye kikome kwa ajili ya kutoa baridi, kifua huwa kinakubana na huwa unapumua kwa shida, au ushakwama jamaa yangu?
Kutokange kutunda matama, nkaya masala uteni nshima.
Kisima anasema ututishe kunenepa mashavu, hauna akili, hata nizamu hauna kabisa wewe.
Babolela ndilo bashoma, abani kuja mpaka nutema.
Kisima anasema waabudu samaki wa Shoma ndio walionisaidia mimi nikawa hivi. Hawa ndio waliosababisha mimi niwe mfalume, wanaoabudu samaki.
Kasuka, obajeshi kobe, shamatinde, kashikujima.
Kisima Mwajabala anasema Mwanakasuka ndiye amekiwasha kikome hiki. Hata kama ikinyesha mvua ya namna gani hakiwezi kuzima, kwa sababu kikome hiki ni cha magogo na magogo. Kisima hapa anamaanisha dawa, naomba umwelewe vizuri.
Nulitule mbula mafuriko, wakunibona ikolya igoma.
Kisima Mwajabala anasema hata kama ikinyesha mvua ya mafuriko, hakika wataniona juu ya maji. Siwezi kwenda na mawimbi mimi.
Nalota shikome numbulo chambali sesema. Ukunihemba nduhutugema. Una kugokoja nguma.
Kisima anasema yeye anaota kikome, lakini upande wa pili wanapumua kwa shida. Anasema hauwezi kuniweza mimi.
Ababinge muitoma, muilinje umotuma.
Kisima anasema labda muwe wengi mnichangie, maana mmoja ameshashindwa kabisa.
Mashabiki bayokoma, nukumulola, unanguchima makima.
Naam, asante sana Bugumba Shimoka pande za Misungwi, naamini uko karibu na redio yako hivi sasa unasikiliza nyimbo za Kisukuma zilizonyamvuliwa kwa Kiswahili. Asante sana kwa time yako.
Nelela kwingolo batuku bane munidegeleke sana.
Kisima anasema nivumilieni ndugu zangu, mnisikilize kwa makini kabisa.
Isifa ni jiteng'wa muse, buli ng'wene ni nsabi.
Kisima anasema sifa zingekuwa hazipo duniani, kila mwanadamu angekuwa tajiri kabisa, anasema Kisima.
Ali haha, banhu tolendela majungu na bulomolomo, twibili chola.
Kisima anasema lakini sasa hivi watu tumekalia uongo, majungu, tunasahau kutafuta mali.
Lelo nigashija kisumbi lya ng'wa guku, ilotongaga bana na bizukulu.
Kisima anasema leo nimekikalia kiti cha babu alichokuwa anakitumia wakati anawaelekeza watoto pamoja na wajukuu zake.
Gatawala majungu na buzembe twatogwa sela.
Kisima anasema majungu yametawala, uzembe pamoja na stori za kijiweni.
Abingi babi bagosu nulu itule mbula balikela.
Kisima anasema wengi waishakuwa wazembe, hata kama ikinyesha mvua hawawezi kuvuna, waishakuwa wazembe kabisa. Bugozu ni uzembe.
Nduhu nimo gwa mukatwaga mfila guku budugazi ngunila.
Kisima Mwajabala anasema hakuna kazi ambayo unaweza ukaipata kwa kutumia njia ya mkato. Aliniambia babu yangu Budugazi Ngunila. Budugazi ni jina la babu yake.
Unsanii nulu nu mfumu, mpaka bugota gukoyela.
Kisima hapa anasema msanii au hata kama ni mganga, ili ufanikiwe unatakiwa kuvumilia.
Ilumbu lyane ng'wana Gagi, hegela nakusimulie nandi.
Kisima anasema dadangu mtoto wa Gagi, sogea nikusimulie angalau.
Itabia jabubi jabilizulelwa kudigodi.
Kisima akamwambia dadake, tabia mbaya dadangu, siku hizi watu wanavuliana kama mashati.
Banwe kale bajaga buhemba, myaka 10 mpaka na zaidi.
Kisima bado anazungumza na dadake, anamwambia zamani watu walikwenda kwa mganga kutafuta dawa, walienda kuishi hapo miaka 10 mpaka na zaidi. Anazungumza na dadake Kisima Mwajabala.
Twashokile kisasa, uhembe kusekwe bo juhudi.
Kisima anamwambia dadake, maisha yamebadilika, tuko kisasa. Sasa hivi ukienda kuishi kwa mganga muda mrefu wanakucheka kwa juhudi.
Bitanaga bayanda bize banidegeleke mbinga.
Kisima anamwambia dadake, niitie hao vijana waje wanisikilize angalau. Kisima kwa hapa anawazungumzia wasanii wale ambao wanajihisi wanaliweza game na hawana chochote. Asa amemtuma dadake awaambie wamsogelee ili aweze kuwapa maelekezo. Tuendelee kumsikiliza Kisima.
Nikibambile babulugutu na bahane baje bimpanga.
Kisima anasema vijana wa siku hizi wanakurupuka, nataka niwaonye ili wajipange.
Isifa ja sagala iche na banhu batulamaga.
Kisima Mwajabala anasema sifa ni mbaya, ndiyo maana watu hawadumu siku hizi.
Balicha bado kulwa mihayo ya kuitonga.
Wanafariki wakiwa bado vijana kwa sababu ya maneno ya kujigamba, anasema Kisima.
Ili mafungu saba, riziki iti na nganga.
Kisima anasema riziki ni mafungu saba, wala haina mganga kabisa.
Balizenga badosa, kwani twababona banga?
Kisima anasema kuna wengine wanajenga, wanalinga, kwani tushawaona wangapi?
Lekaga kwihagija dunia, kumbukaga niyo wisanga.
Kisima anasema acha kujigamba kwenye hii dunia, kumbuka hii dunia uliikuta wewe.
Pungujaga marofu, Israeli kukukatelijenga.
Kisima anasema punguza matusi wewe, ukiendelea hivyo Israeli itakukatia uwanja kabisa.
Nishikolo shahe, unsabya titangajaga ninga.
Kisima anasema unasema una mali, mali za wapi? Ushawahi kumuona tajiri anajitangaza au una mali kabisa wewe?
Bubuli buli matabaka mingi, nukwisifia nabo bujinga.
Kisima anasema wenda wazimu una matabaka mengi, kujisifu nao ni ujinga kabisa.
Naliwaza mingi guku, mpaka untwe guyugonga.
Ninawaza mengi babu yangu, mpaka kichwa kinaniuma.
Ulu nalola mipango ya bayanda ya nyangunga.
Kisima anasema anavyokuwa anaangalia mipango ya vijana haielewi kabisa.
Ichene ni mila, bazungu tulibiga.
Kisima Mwajabala anasema ndio maana hata mila na desturi zetu tumezisahau, tumeamua kuiga mila za wazungu.
Bangi jinsia moja, bitola ndoa bafunga.
Naam, Kisima Mwajabala hapo ametumia Kiswahili, naamini tumempata wote barabara. Asante sana wewe ambaye uko na sisi hivi sasa. Asante kwa time yako. Unaweza ukashare na sisi chochote kwenye 0757177077. Itemo Itemo ndo jina langu.
Nene nabaje shikome, kwe bujiko nayulanga. Abamasala balinigwa na hadikilange kubajinga. Kazi ni kazi, nyanda nulu bubi bujinga. Ishikolo ulu upandika, kumbukaga haluko winga. Muliyulagulwa makala, bayanda ng'wandya kwitonga. Mafumu gali na masala, gagandyaga tamli ukutega. Bangi